Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha-Rose Migiro, Katibu Mkuu Mstaafu Balozi Dr. Bashiru, wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mliopo nasi, waratibu wetu wa Kanda ya Ziwa kaka yetu Christopher Gachuma na Mama Bogohe, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza pamoja na kamati za siasa ya mkoa na wilaya, ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake kwa ngazi zote mlioko hapa, wagombea wetu wa ubunge ndugu Tabasamu Mwagao wa jimbo la Sengerema na ndugu Eric Shigongo wa jimbo la Buchosa na wagombea wengine wote mliopo nasi, ndugu wagombea wa nafasi za udiwani kwa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Sengerema, machifu wenzangu, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani, vikundi vya hamasa na makundi maalum, asanteni. Mama asemewe na makundi yote mlioko hapa, kazi na utu. CCM oye! Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa kutujalia tunakwenda vizuri kwenye kampeni zetu na tuko salama, na tumuombe atuongezee ulinzi wake tuwe salama mpaka tumalize jambo letu. Lakini la pili, amen, niwashukuru wananchi nyinyi wa wilaya Sengerema kwa mapokezi, hamasa na bashasha. Kwa kweli mmenipokea kwa bashasha kubwa sana, na hii ni ishara kwamba Sengerema ni ya kijani. Ni matarajio yetu kwamba tarehe ikifika 29 mwezi huu tajitokeza kwa wingi wenu kufanya maamuzi kuhusu viongozi mnaowataka. Ombi langu kwenu, kachagueni chama. Ndugu zangu, walionitangulia kusema wamesema mambo mengi. Wamesema yale yote ambayo kwa miaka 5 iliyopita yamefanyika ndani ya wilaya Sengerema, ndani ya majimbo mawili, lakini wamesema yaliyofanyika Mwanza pia. Kwa maana hiyo, mimi langu ni kuwahakikishia na kuambia kwamba Chama cha Mapinduzi tuna ajenda tatu kubwa. Ajenda ya kwanza ni maendeleo ya jamii. Na tunaposema maendeleo ya jamii, hapa ni sekta za afya ya Watanzania wetu, elimu ya Watanzania wetu, maji safi na salama kwa Watanzania wetu, lakini umeme, nishati kwa Watanzania wetu. Na hizo sekta mmesikia hapa tumezifanya vizuri sana. Lakini hatuishii hapo. Ajenda yetu ya pili ni maendeleo ya kiuchumi. Na kwenye maendeleo ya kiuchumi tunaziangalia sana sekta za kilimo, uvuvi, ufugaji, madini na sekta nyingine za uzalishaji. Na ndio maana kwenye kilimo na ufugaji na uvuvi, serikali tumejitoa kutoa ruzuku nyingi ili sekta hizi zikue, zilete ajira, zilete mapato kwa watu wetu, zilete ustawi wa maisha ya watu wetu, ajira kwa vijana wetu. Na ndio maana tunaleta pembejeo za kilimo kwa ruzuku ili mazao yaongezeke, tuuze tupate fedha ndani ya taifa na wakulima wafaidike. Nyinyi ni mashahidi kwamba tumelifanya hilo. Uzalishaji wa mazao ya kilimo na mazao ya chakula wote umeongezeka ndani ya miaka 4 iliyopita. Tumeongeza sana. Hatukuishia hapo. Jengine Ni kutafuta masoko, bei zinazolipa jasho la mkulima. Na hilo nalo tunafanikiwa, lakini biashara ni biashara. Mwaka huu bei zinakuwa juu, mwaka mwingine bei zinakuwa zinashuka kidogo. Lakini nalo tumefanikiwa. Tumejitahidi sana kuiunganisha nchi yetu na masoko ya dunia, ili tunapozalisha tunakwenda masoko ya dunia, tunafanya mnada, wakulima wanashuhudia mazao yetu tunauza. Lakini pia kwenye kilimo tumejitahidi sana kujenga maghala na vihenge vya kutunza mazao tunayoyavuna ya biashara na yale ya chakula. Na siku hizi hakuna mazao ya biashara mbali, ya chakula mbali. Hata mahindi, mpunga, mbaazi, choko ni mazao ya biashara, tunauza kwa wenzetu. Kwa hiyo hiyo ndio ajenda yetu ya pili. Uvuvi vile vile, na ndio maana tunaweka nguvu kubwa. Mkoa wa Mwanza huu tumeleta boti, tumeleta mikopo kwa wavuvi, lakini zaidi ya hapo tumejenga vizimba 400 vya kufugia samaki na kuhakikisha viwanda vile vinavyochakata samaki viendelee kufanya kazi ili vijana wafuge, wazalishe. Ziwa linazalisha, vijana wanazalisha, wote tukipeleka viwandani tunapata biashara kutoa nje. Vile vile kwa upande wa ufugaji, nchi yetu imefanikiwa kupata soko kubwa la mauzo mazao ya mifugo nje ya nchi. Tulikuwa tunakwamishwa kwamba nchi yetu haimo kwenye orodha ya dunia ya nchi ambayo zinachanja wanyama wake. Tumeleta chanjo za ruzuku, unalipa nusu kwa mifugo ya ng'ombe, kondoo, mbuzi, kila mmoja na bei yake, unalipa nusu. Lakini kwa kuku tumesema kuku wote watachanjwa bure. Lengo ni nini? Lengo ni kuiweka nchi yetu kwenye orodha ya dunia, tutambulike kwamba tunachanja, lakini tunatambua mifugo yetu. Na huo ndio mradi wa pili wa utambuzi wa mifugo. Tunatambua mifugo yetu. Tukiweza kuweka rekodi zetu vizuri, tuna soko mpaka hatuwezi kulimaliza. Huko ndiko Tanzania inakoelekea, kwenye mifugo, uvuvi na kilimo. Lakini eneo jengine, sekta tatu hizi lazima zizalishe viwanda vya kuongeza thamani mazao tunayozalisha ndani, iwe haya ya kilimo, mifugo na uvuvi au madini. Lazima tuwe na viwanda vidogo vidogo hapa, viwanda vinavyoweza kuongeza thamani. Na hii tumeiweka kwenye ilani yetu kwamba kila wilaya itakuwa na viwanda vya kuongeza thamani mazao yanayozalishwa kwenye wilaya husika. Swala jingine kwenye maendeleo ya uchumi ni usafiri na usafirishaji. Usafiri we kwa barabara, usafiri kwa maji, usafiri kwa anga, usafiri kwa reli. Kote serikali yenu tunafanya kazi kubwa. Tunajenga mabarabara, tunajenga mareli, SGR na maeneo mengine. Na katika ilani yetu tunayoizungumzia sasa 2025-30, kuna reli za aina tatu. Kuna reli itakayofungua ukanda wa kusini, kuna reli inayokwenda kuimarisha biashara ukanda wa kaskazini, kuna reli yetu hii ya SGR inayokwenda, kuna reli yetu ya Tazama ile inayokwenda mpaka Zambia, na yenyewe tunakwenda kuifanyia marekebisho makubwa. Lakini kuna reli yetu ya kati ambayo na yenyewe tunakwenda kuifanyia marekebisho. Tumelifufua na kuliimarisha shirika letu la ndege la ATC. Miaka mitano iliyopita tumeongeza ndege 8. Kwenye ilani tumesema tutaongeza ndege nyingine 8 ili ATC iendelee kutanua mbawa, ilete watalii, ipeleke mizigo na ilete mizigo ndani ya nchi. Hayo ndiyo maendeleo tunayoyazungumza, na kwa kiasi fulani tumefanya kwa kiasi kikubwa na tutaendelea kufanya. Jambo la tatu ni ukuzaji wa biashara. Tuweza kufanya yote hayo, bila shaka Tanzania iliyozungukwa na nchi nyingine 8, nyingine baharini, nyingine nchi kavu, tutafanya tu biashara. Bali ya hizi nchi 8, sasa hivi tunapozungumza, maparachichi ya Tanzania, mchele wa Tanzania uko Ulaya kwenye masupermarket. Tengeze uzalishaji tupate kukuza biashara. La mwisho katika ajenda zetu, kiacha mengine mengine, la mwisho ni kuheshimisha jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. Tutaheshimisha nchi yetu tukiweka amani, tukifanya chaguzi bila matatizo, bila mavurugu, bila zogo. Lakini tutaheshimisha nchi yetu kama tunafuata sheria zetu wenyewe, tunafuata haki, kila mtu anapata haki yake na mambo kama hayo ndani ya nchi. Lakini nje ya nchi ni kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia ambao mpaka hatua tuliofikia, jina letu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni zuri sana, linaheshimika sana nje ya Tanzania. Kwa ndugu zangu, hayo ndio mambo ambayo nchi yenu, serikali yenu kitupa ridhaa tunakwenda kuyaendeleza. Tunakwenda kuendeleza mambo yote yanayoleta maendeleo ya jamii. Tunataka kuhakikisha kila Mtanzania yuko karibu na huduma ya afya, anatibiwa bila shida. Kila Mtanzania anapata maji safi na salama. Kila Mtanzania ana nishati ya kutosha ya kutumia kwa maendeleo yake. Kila Mtanzania anapata fursa za elimu bila kujali hadhi yake ya kiuchumi, kikabila, vovote vile. Kila Mtanzania apate fursa hizo. Lakini la pili ni sekta zote zinazokuza uchumi wetu tutaziangalia kwa karibu. Na la tatu ni kuheshimisha jina letu. Sasa ndugu zangu, katika hili la tatu, wapo Watanzania ambao kila wakiona jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaheshimika duniani, kazi yao ni kushusha heshima ya nchi yao. Na waomba tuachane nao. Tuachane nao, waacheni waende kivyao vyao. Waacheni waende kivyao vyao, au sio wenzetu? Mwisho niseme maombi yaliyotolewa hapa na wagombea ubunge ya barabara, barabara zinakwenda kujengwa, na yale mengine yote tutaangalia uwezekano wa kuyatimiza kama yalivyoombwa. Tutaangalia uwezekano wa kuyatimiza. Baada ya kusema hayo, asante, nitasema tu. Baada ya kusema hayo, niwapongeze wana Sengerema, niwapongeze sana. Kwa sababu Sengerema karibuni hivi mnakwenda kufungua mgodi mkubwa wa dhahabu kuliko yote Tanzania. Mgodi wa Nyanzaga ni mkubwa kuliko wote Tanzania. Ni imani yetu kwamba utatoa ajira nyingi kwa vijana, lakini pia utatoa biashara nyingi kwa wafanya biashara wa mkoa huu wa Mwanza. Tenda za vyakula, sijui nini nini, vyote, mafuta na mambo mengine ni kwa wenyeji. Kwa hiyo niwaombe mkae mkao wa kujitayarisha na biashara na ajira kwenye huo mgodi. Baada ya kusema hayo, sasa ni wakati wa kuomba kura ndugu zangu. Niwaombe wabunge wa Sengerema na Buchosa waje hapa kwangu, niwakabidhi ilani alafu tuombe kura.
Ilani ambayo inakabidhiwa kwa wagombea ubunge ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi. Naomba sauti ya maiki. Na wananchi wa Sengerema pamoja na Buchosa. Maendeleo yote yapo ndani ya hizo ilani. CCM oye!
CCM oye! Kazi na utu, kazi na Sengerema. Hebu hapa nyamazeni mbele, nataka kule nyuma. Kazi na utu.
Nawashukuru sana Wanasengerema. Nimegawa ilani kwa wabunge wenu, madiwani wana ilani zao. Hizo ndizo ilani za mkoa wa Mwanza. Mambo yote yatakayofanyika kwa wilaya za Mwanza ziko kwenye hicho kijitabu kidogo hicho. Ndio kazi utakazozifanya kwa miaka 5 ijayo. Mungu akitubariki mapato zaidi, tunaweza kufikiria na mengine yale yaliyoombwa hapa tuliyoyapanga kwa uwezo wetu miaka 5 ijayo kwenye vitabu hivyo. Sasa humo ndani hivyo vitabu ni kazi ambayo Chama cha Mapinduzi tunaomba mtupe. Tarehe 29 tunaomba mtuchague ili tukaifanye hiyo kazi ambayo imo ndani ya vitabu hivyo. Na hiyo ni kwa Tanzania nzima. Na nataka kuambia tumeweza na tutaweza. Tunajiamini tutaweza kuyatekeleza yaliyomo humo. Kwa hivyo basi, mimi mwenyewe mgombea urais, mgombea wa nafasi ya urais kwa Chama cha Mapinduzi, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na wabunge, wagombea wabunge wa Buchosa na mgombea ubunge wa Sengerema, pamoja na madiwani wetu, tunawaomba sana tarehe 29 tutoke wote, twendeni kwa pamoja. Ukiamka asubuhi, amsha rafiki yako. Kama una familia, kila aliandikishwa ndani ya nyumba yako, toka naye. Mabalozi wetu, hakikisheni watu wako wote walioandikishwa wanakwenda kupiga kura. Tunatiki. Nendeni kachagueni Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi, madiwani hawa ambao ndio wanasimamia utekelezaji wa miradi kwenye maeneo yenu, kachagueni wa Chama cha Mapinduzi. Mkiwachanganyia sauti zitagongana. Huyu anasema ndio, huyu anasema sio, huyu anasema tukajenge, huyu anasema tusubiri, maendeleo yatachelewa. Kwa ndugu zangu, mimi mgombea urais, wagombea ubunge na wagombea udiwani, wote tunaomba kura zenu. Mungu awabariki. Tarehe 29 muamke salama na furaha, tukafanye jambo letu. CCM oye! Kazi na utu. Asanteni Wanasengerema, asanteni sana.